Mpenzi mtazamaji, karibu katika South C hapa kuitwaje? South C. Bellevue, South C ile inaitwa Expressway, Nairobi Expressway. Tupo katika Bellevue Mombasa Road na tuko hapa na mzito hapa. Tayari nishaharibika hapa hapa, mambo imeharibika zaidi. Na leo tumekuja hapa courtesy of Festive Bread, ama saizi ni wakati wa festive season. Tumekuja hapa, tuko na Mbogi Genji hapa, tunafanya mchezo hapa, lakini nimeshashindwa kidogo, lakini kuna trick natumia baadaye, alafu ndaibuka mshindi. Ni vile ajui, kuna mali angalia pale, ona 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 ile kitu, ona.
Nimeiona, ndio hiyo. Ni mimi nilikuwa nimeweka hapo.
Ah, ngoja angalia ule, angalia vile anatembea.
Niko sawa nayo.
Ah, ni mkate gani ambao unakula asubuhi?
Ngoja tuseme festive.
Festive.
Eh,
Unapenda brown ama white?
white.
White.
Eh.
Kwa nini unapenda white? Na kwa nini unapenda festive?
Kulingana na familia ndio wanaitishanga. Sio nimezoea kulingana na familia hiyo mkate wanaitishanga kila wakati.
Eh.
Sio ndio maana nikazoea hiyo mkate.
Haya, sawa. Basi siku ya leo tutakuwa tunakupatia festive uweze kuchangamka, hata ukiangalia ile gari ambayo tumekuja nayo. Na ukiniona niko na majezi hapa, hii ni jezi ya timu ambayo hata sijui, mpenzi mtazamaji, sijui hii ni timu gani kwa sababu haina mashabiki wengi, sijui kwa ukweli. Pia naona jezi ya timu ambayo inaitwa Aston Villa, nishawahi sikia kwa sababu kuna timu inaitwa Arsenal iliwahi kuipiga. Ni kwa maana nimeweza kujua hii jezi. Alafu tuko, hii ni nini? Hii sijui itakuwa ni kitenge ama itakuwa ni nini? Hii sielewi ni timu gani hii. Sijui ni, I think ni kitenge. Hii ni kitenge hii, sijui timu. Hii sijui kusema kweli, mpenzi mtazamaji, sijui hii itakuwa ni timu gani, ni kitenge. Alafu tutakaribia hapa kwa timu ya watu wa nduthi. Jamani, ukiona nduthi zimepakiwa mahali pengi zaidi, utakuwa unajiuliza ni kwa nini ziko hapo. Ni watu wanaangalia hii timu. Ni timu ambayo haiwezi, haifurahishi, haibambi. Alafu wakatoa pia ya yellow. Tunajiuliza kwa nini wameweza kufanya jezi ya yellow. Ni kwa sababu ya kwamba wako na mashabiki wengi kutoka eneo la Lower Eastern. Your guess is as good as mine. Alafu hatimaye timu nzuri, timu kubwa, timu ambayo haijawahi kuonekana kwa hii dunia, timu ambayo imeweza kujishindia vikombe vingi, timu ambayo iko na mafans wengi, iko na mashabiki wengi. Hatimaye, hatimaye timu nzuri, timu kubwa, Arsenal. Alafu pia niko na warembo hapa, niko na kina dada hapa, nitakuwa nawauliza tuweze kujua wanashabikia timu gani. Unaitwa nani?
Divina.
Devina?
Maria.
Maria. Na mnashabikia timu gani?
Arsenal.
Arsenal. Unashabikia Arsenal?
Arsenal.
Arsenal jamani, mpenzi mtazamaji, hatimaye, hatimaye, hatimaye timu nzuri, timu kubwa. Alafu siku ya leo tuko na festive bread. Sijui kama mshaikula festive bread.
Anapenda sana
Unapenda festive bread kwa nini?
kwa sababu ni tamu.
Tamu sana.
Ni tamu sana. Apart from kukunywa nayo chai, nini nyingine unaweza kunywa nayo? Unaweza kula na festive bread,
Hata mayai.
mayai, cabbage. Siku ya leo basi mtakuwa mnapata mkate wenu.
Sawa, asante.
Ndio hiyo. Yes. And it's courtesy of festive season. Tumeweza kuja tunapatia watu, tuna just putting a smile kwa watu wengi zaidi. Leta mkate basi. Sawa, sasa wewe utawagawia marafiki zako.
Ah, kabisa kabisa.
Utawagawia.
Majamaa.
Asijaribu kutoroka.
Kae tu hapo.
Mnamuona?
Ah.
So katika Krismasi salimia watu wawili watatu nyumbani.
Ah, mostly nasalimia mostly majamaa hapa, si ni watu wa taxi hapa, hii ndio base yetu. Inaitwa Bellevue Taxi guys.
Okay.
So na tumeshukuru kwa kuja tusalimia.
Nashukuru sana.
Tumeshukuru sana.
Hata sisi tunashukuru. Tuendelee kula festive na mchezo wa leo basi itakuwa ni mimi ndio nimeshinda.
Sio nimenihonga na mkate ndio. Ah, wazi wazi.
Haya, safi, nashukuru.
Ah,
Haya kabisa. Naam, basi mpenzi mtazamaji, karibu katika habari zetu za leo. Na leo tuko masehemu ama maeneo ya Mombasa Road na tumeweza kumpata mwanadada huyu anafanya kazi yake jamani, kazi bila jasho, pole pole tu jamani. Ukiona anaweka chumvi, utakuwa unajiuliza kwa nini anaweka chumvi? Ni kwa sababu maisha inapelekwa pole pole, kwa sababu hapa ni mbwe mbwe. Haya basi, unaitwa nani?
Naitwa Judithi Kerubo.
Eh?
Judithi Kerubo.
Judith Kerubo. Ah, kutoka wapi?
Kutoka Kisii.
Kisii wapi?
Kisii huko side za Kenyenya.
Za?
Kenyenya.
Kenyenya. Haya, sawa, karibu kwa show yetu ya leo. Na leo tunapatia watu mkate ambao unaitwa festive. Sijui kama ushaikula festive.
Na Ile hata naipenda sana.
Unapenda festive bread?
Hiyo hata ndio nanunuanga.
Ndio unanunuanga. Kwa nini unapenda festive?
Eh?
Mwambie ukitaka ni kwako.
Naipenda juu ni sweet, ni tamu.
Kwa sababu ni Ni tamu.
Ni tamu. Eh.
Mara ya mwisho ya kukula festive ilikuwa siku gani?
Eh? Ni Sunday.
Sunday. Sasa atakupatia hiyo fursa ya kukula festive siku ya leo, na tuko na festive bread hapa, utakula siku ya leo. Alafu nataka pia usalimie watu kule nyumbani uweze kuambia una wish Merry Christmas na wakule festive bread.
Nawishia mamangu anaitwa Teresa Monyangi na bradangu Fini na sistangu Divina na Mary.
Mwasalimia.
Eh, niwasalimia wote.
Na ujumbe?
Eh, wakule hii mkate ya festive ni tamu sana.
Ni tamu sana.
Eh.
Haya, nashukuru. Thank you very much.